Of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, recovering the sight to the blind, and to set the liberty them that are bruised. Luke chapter 4 and verse 18.
Dunia Baba inakungoja, dunia yote Baba.
Tunawakaribisha wale mko nyumbani na wale mko hapa kwenye kipindi hiki ambacho kimetoka hapa kwa Neno Evangelism Center, makutano ya barabara ya Uhuru Highway na Haile Selassie. Unaweza ona vile vyama wanafanya siasa waweze kuchukua kiti kile cha 2017. Na sisi tunafanya kampeni ndio tuweze kuokoa watu wakati wa mwisho. Nauliza wale wahubiri na kuja kwenyu, vipawa vinaweza kutofautiana lakini ziko katika roho moja. Tuungane pamoja hapo tuweze kuokoa mtu mmoja, na Bwana atakwenda kukubariki. Maandiko yanasema kitabu cha Marko 4:14. Soma all the way.
The sower sows God's message. Some people are like the seed that fall along the path. As soon as they hear the message, Satan comes and takes it away. Other people are like seed that fall on rocky ground. As soon as they hear the message, they receive it gladly, but it does not sink deep into them, and they don't last long. So when trouble or persecution comes because of the message, they give up at once. Other people are like the seed sown among the thorn bushes. These are the ones who hear the message, but the worries of this life, the love for riches, and all other kinds of desires crowd in and choke the message, and they don't bear fruit. But other people are like the seed sown in good soil. They hear the message, accept it, and bear fruit. Some 30, some 60, and some 100.
Underline the scripture number 20. But the other people are like the seed that is sown in a good soil. They hear the message, accept it, and bear fruit. Some 30, some 60, and some 100. Underline that and accept it from today. Leo ninaondoka na siachi mtu hata moja. Tunaondoka na hatutaacha mtu hata moja. Tunaenda kuchukua na hatutaacha hata ya babu yangu, hata ya babu wa babu wa babu. Today is today. Today is my day. Somebody say, my day. This is matter to do with the spirit only. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, ni spirit. How related, how connected you are to Jesus is how you can release the power of God. First of all, nikichukua gita ni uombe Mungu na kuomba, Mungu nisamehe, Mungu na kuomba, niongezee nguvu, Baba nipe nguvu, kuna kashamba nataka kununua kako pale, nipe nguvu ya hiyo, nataka akaunti yangu iongeze pesa, Mungu niko na milioni 1, niongezee upako wa kupata milioni 10, Baba nina. Ikisha kuja juu yako, unatoka kwa Mungu na wachana na Mungu. In the name of Jesus, I now release millions. Ninaachilia mamilioni, ninaachilia magari. Hakuna kusubuana na mtu yote. Ukumbuke shetani ni kiumbe. Kama vile kuna umbwa kwangu na kuna paka. You are the son of God. And Jesus gave you the power and authority.
You need from God is the power so that you can control spirits. Roho ya ugonjwa enda. Roho ya maskini urokua we. We roho ya kuchukiwa, get out of this body. You don't need me. What you need is only nikuinue, nikuingize hapa. Deuteronomy 20 inasema wakiondoka vitani, kuhani alisimama akasema, leo mnaondoka. Basi mwende, Bwana atawapigania. Wanasema amen. Wakaondoka. Wanajua spiritually they are connected. Leo nitakuunganisha na roho ya ushindi. Leo nimekuunganisha na roho ya Baba. Nimekuunganisha na roho wa Yesu. Nimekuunganisha na roho wa mwana wa Mungu. Na kuanzia leo mapepo wote wako chini ya miguu yako. Utakapokuwa naongea, ongea ukijua you have the power, you have the authority. God has appointed you to rule here on earth and also in the spiritual world. Somebody say, I am ready. Watapigana na wewe na hawatakuweza. Ukiwaona wakikupiga, ujue Baba anakuinua. Ukiona vita mbele yako, ujue ninainuliwa, ninainuliwa. Matelevision ninainuliwa, maradio ninainuliwa. Sema ye. Ambia jirani yako, I'm undefeatable. Ile injili iliisha ya kushindwa na mapepo. Leo mtaondoka hapa na upako mpya. Mtaondoka hapa na upako ndani ya kinywa chako. Na ninasema kutoka leo, wao ndio wataondoka njia, wewe hautaondoka. Wao ndio watakimbia, wewe hautakimbia. Aliye juu yako ndiye anatawala. Aliye juu yako ameinuliwa, atakuinua. Aliinuliwa, atakuinua. Sema ye. Thank you very much. Masomo yako ilipotea, hapo sio mwisho wako. Kama mwili imeshindikana, ingia kwa kiroho. Ukianguka university, ingia kwa kiroho. Hello! Naona watu asubuhi kesho, naona watu wakimwambia Bwana nitangulie, naenda sokoni. Bwana nitangulie, naenda kwa kasi. Nguvu za Bwana nitangulie, Roho wa Bwana nitangulie. Sambaratisha, sambaratisha, nitangulie. Piga, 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 nitangulie. Sema ye. Never ever allow this world to judge you. Somebody say, I'm rich. Somebody say, I'm very rich. Hello. Wacha kupeana roho yako mapepo iendelee kukuhukumu. Iendelee. Ngoja kidogo. Matthew 13 number 36. Then he left the cloud and went into a house. His disciple came to him and said, explain to us the parable of the wind in the field. He answered, the one who sowed the good seed is the Son of Man. The field is the world. And the good seed stands for the sons of the kingdom. The winds are sons of the evil one. And the enemy who sows them is the devil. The harvest is the end of the age, and the harvester are the angels. Salimia jirani yako, mwambie, I am more than angel. Mwana wa Mungu anapanda mbegu njema. Mtu aseme nimebarikiwa. Mtu aseme hakuna kifo, hakuna ugonjwa, hakuna kisirani. Kuanzia leo Ni kubarikiwa, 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 kubarikiwa. Ambia jirani yako, mimi nimebarikiwa. Mwambie mimi nimeponywa. Mwambie mimi niko huru. Mtumishi wa Bwana, the son of God, sows good seeds. Unajua ni kwa nini kanisa liko chini? Kwa sababu unasikia hawa wanafungwa na wao hawafungani. Wanapandiwa mbegu, wao hawapandi mbegu zao. Mtumishi wa Bwana, mpanzi wa mbegu njema ni mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. Somebody say, I'm the son of God. Na mbegu zile zingine mbaya ni wana wa shetani, the sons of the evil one. Na matingĩtũhota rĩngĩ, hawawezi kutushinda tena. Hiyo mbegu zao hawawezi kutushinda. Tutapanda mbegu nzuri, tutapanda mashamba, tutapanda magari, tutaachilia moto na watachomeka. Muda mchache tu, muda mchache tunaenda kwa anga kule ambako kazi yako ni kuachilia tu. Halo, my God, besha besha cia kwa mwathirako. Halo, ukitoka kwa anga, angalia blessing. Look at this blessing. Kuna mtu anaondoka hapa leo. Kuna mtu anaondoka hapa leo. Kesho yake haitaonekana tena, hautamjua tena. Akiondoka hapa leo, ameenda, ameenda. Halo, kuna watu hapa leo hatalaaniwa tena. Kuna watu hapa leo hamtaonana nao tena. Yeye akiondoka ameondoka. Haleluya! Yeah! Yako ni nini?
Mi yangu usiku naota nimechoka, nafanyishwa kazi mbaya.
Ati
Usiku nafanyishwa kazi nimechoka.
kazi gani?
Watu wanalala na mimi, nikiamuka nakuta ni ule msichana tu tunakaanga na yeye peke yake.
Oh, wangapi? Oh, wengi wanaume.
Wengi.
Touch. Lele hapa. Piga nduru. Mko wangapi? Mko wangapi?
51.
51. Wanaume. Haya, mnafanya nini kwake? Mnafanya nini?
Analala na mimi usiku.
Haya, chukua mizigo. Total deliverance. Habari yako? Unaitwa nani?
Penina.
Eh?
Penina.
Sasa shida yako ni nini?
Mimi shida yangu usiku naotanga nimelala na wanaume. Huyu akimaliza mwingine anaingia.
Oh.
Nikiamka asubuhi nakuta niko peke yangu na ule msichana tunakaanga na yeye.
Na umechoka.
Na nimechoka hata na shida kuenda kazi. Alafu saa zingine
Kwani ni huwa ni wanaume wengi sana? Okay. How old are you now? Miaka ngapi uko nayo?
25.
Father, I surround this young lady with the blood of Jesus, the mighty power of the Holy Spirit. I cover you with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Spirit. I disconnect you from that the devil has connected you with. Pokea anga mpya. Shh. Lala. Sasa wewe ni nani?
Mimi unajua
Eh. Kwanza mko ngapi?
tuko karibu watu 3,000 hivi.
3,000 hivi.
Huyu jamaa ni mbaya sana.
Kwa nini?
Huyu jamaa ati yeye ati ni mitume, anatutoa kwa watu sisi, anafanya vitu tu hivi hivi, kuchapa wewe risasi, wewe kama uko na pesa atumika tu, unapiga mtu risasi ana wewe sicheze bwana.
Eh. Eh? Vitu kama nini? Eh. Anapiga risasi. Eh.
Jamaa amekuwa watu wengi walikuwa watu 10, wakaua watu, askari wakaua watu karibu 4, yeye naye huyu naye akaua maaskari 4.
Eh. Eh. Na bunduki.
Huyu jamaa usicheze naye bwana.
Sasa bunduki yake iko wapi?
Bunduki ilishikwa, jamaa alikuwa kwa prison, kwa jela.
Eh. Eh. Eh.
Haya, jamaa alifungwa miaka 7 hivi na nusu, lakini alikuwa anafaa afungwe miaka yote, lakini bahati yake akatoka tu mapema.
Eh. Nataka kujua mliingilia wapi?
Alikuwa ameenda mission
Eh.
Na kulikuwa ameenda mission kule side za Busia. Kufika kule Busia.
Mkaingilia, mliingilia wapi?
Kule Busia akatoa watu mapepo. Na kutoa mapepo watu mapepo ikaondoka. Lakini mabisho wengine wakatoka. Wakaambia jamaa, utaona wewe unajua kutoa mapepo hapa. Ujue hapa ni Uganda.
In the name of Jesus, I set the man free. Amka. Habari yako? Shida yako ni nini?
Hapa nilikuwa nikianza ministry, nikifanya ministry sometimes imekuwa na ile challenge ya kwamba nikianza hata ministry ya
Bunduki iko wapi? Bunduki.
Pinduki.
Hilo lilikuwa naye.
Okay, ilikuwa some years ago before niokoke.
Kabla uokoke.
Yeah.
Mlienda Busia mission.
Nilikuwa nimeenda Busia mission.
Ukaombea watu.
Yeah, kufika pale nikaombea some of the people mahali pale. And it was a crusade.
Kutoka hapo.
From there nikaanza kuona mambo tofauti of
It's very risky if you go for deliverance ministry without your spiritual father. Let him be aware, because you don't have the anointing. You are using his anointing. If you depart from him, say bye in peace. Bye and let him, ask him permission to go. If not, don't go. Don't fast beyond one day without informing your priest, because you are going to a high authority. Father, I speak a blessing to your servant. I surround you with the blood of Jesus. Nimekulegeshea kibali. Utaombaomba chakula, utahangaika ukitafuta chakula, na huduma iko. Bwana akufungulie njia. Shh. Yako
Yangu kulikuwa na dada yangu ameolewa Mombasa, akakuwa mtoto wake mgonjwa sana. Akanipigia simu akaniambia mtoto amekuwa mgonjwa sana, nimfanyaje? Nikamwambia mtoto kama amekuwa mgonjwa sana, kuja naye Nairobi nimlete kanisani kwa Apostle Ng'ang'a. Alipokuja tu akafika kwangu na mimi nikashika njia nikatoroka.
ukaenda wapi?
Kuzunguka. Nikajificha siku mbili.
Sister yako akakaa.
Akakaa kwangu. Siku ya tatu nilitoka mtoto amekufa yuko senti huko kwa Lusikibaki. Kwenda mochari, nilitoka kwa mochari nikaja nikaingia kwa nyumba nikaiba bibi pesa kidogo nikatoroka. Nikaenda kujificha sena. Wakanitafuta, wakanitafuta siku ya matanga ndio wakaniambia usikuje siku ya matanga kwa sababu huyu ni dada yako na wewe ndio kama baba yako, ndio watu watoe pesa tuende.
Touch. Come out. Loose the body. Mwenda kuzimu. I set the man free. Oh yes. Fanya hivi. Nasikia namna gani?
Nasikia mwepesi.
Kuna kitu umejua kimeendelea hapa? Ujui? Unafanya nini?
Nikiingia kwa nyumba hailaliki kwangu.
Kwa nini?
Labda nitoke tu nikimbie. Siku hiyo tukitoka kwa mazishi, ile gari tulienda nayo mimi na mke wangu na watu wengine. Tukitoka tulipomaliza kuzikana, mimi nilishuka na vijana wale walikuwa wametoka Mombasa watatu. Nikamwambia najua Nairobi nitawaonyesha. Tukapanda Nissan. Tulizunguka mpaka ile pesa walikuwa nayo ikaisha. Wakakalia nduthi hao wawili. Nikajaribu kushika hiyo nduthi wakaenda. Nilikuwa na pesa kwa mfuko nikatoa, nikachukua pikipiki. Ilifika saa 9 usiku kwa nyumba kama nimenyeshewa kwa Yesu.
Sema, Father, I surround this young man with the blood of Jesus Christ, the mighty power of the Holy Spirit. I disconnect you from that the devil has connected you with. Be strong. Shh. Habari zako? Umelalaje?
Nimelala vizuri.
Au kuona hizo vitu?
Sikuona.
Thank you.
Our dear viewers, this is a story of a family from Busia County whose sons are jiggers infected, which is a rare condition in that part of the country. And surprisingly, as you can see, the girl who is of the same family is not affected by the same. Their mother came for prayers to seek intervention from man of God on behalf of family.
Wangapi? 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 Mia ngapi?
Ilikuwa milioni 1.9, Wakatoa wengine.
Milioni 1 na Yeah?
Wengine wakabaki.
Milioni 1 na ngapi?
Na 9.
Na 9. Mnafanya kazi gani?
Tumemwibia vitu yake.
Yeah?
Tumemtumia usherati wa umaskini, magonjwa. Tulimwibia masomo. Tukamletea umaskini. Tukamtoa kwa ndoa yake. Tukamtoa asikae na watoto wake.
Chukua mizigo yako. Piga nduru. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus, I set the lady free.
Naitwa Dina.
Dina.
Ndio.
Shida yako ni nini Dina?
Shida yangu?
Unafanya kazi ya nyumba?
Ndio.
Uko na watoto?
Ndio.
Wangapi?
4.
4.
Ndio.
Na ni wagonjwa?
Wa vijana peke yao ndio wagonjwa. Niliwacha na baba yao. Sasa nimepigiwa simu naambiwa jiga zimewakula.
Jigas?
Ndio. Hawezi tembea, hawezi enda shule.
Wako wapi sasa?
Wako na baba yao Western.
Wewe ni wa Western?
Ndio.
Na wewe unafanya kazi ya nyumba hapa?
Ndio.
Okay. Ukitaka kurudi kwa nyumba yako?
Ndio.
Nataka Jumapili uende ulete hiyo watoto niwaombee.
Ndio.
Sawa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nilianguka.
Nilianguka.
Nisamehe.
Nisamehe.
Nirudishie wokovu.
Nirudishie wokovu.
Kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba.
Na kuimba nyimbo za kwaya.
Na kuimba nyimbo za kwaya.
Na kukutumikia.
Na kukutumikia.
Bariki Bwana yangu.
Bariki Bwana yangu.
Na watoto wangu.
Na watoto wangu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Pesa isikosekane kwangu.
Pesa isikosekane kwangu.
Na baraka.
Na baraka.
Hata leo leo.
Hata leo leo.
Nitapigia Bwana yangu simu.
Nitapigia Bwana yangu simu.
Nimwambie tumebarikiwa.
Nimwambie tumebarikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ulienda ama mzee amekuja?
Nilienda tukakuja wote, sisi wote.
Sasa uliniambia watoto hawasomi kwa sababu ya jigas.
Ndio.
Hebu huyo anakanyaga nguo kwa sababu ya hiyo. Hebu toa. Nimesema waletwe kutoka. My God. Oh Jesus. Eh?
Kwa makalio.
Makalio kuna jigas.
Huyu ako nazo mpaka kwa makalio huko.
Huyu.
Hata jana nilimtoa kwa ile kitu yake yenye nakojolea, pia dudu zilikuchika zilikuwa.
Sasa hawaendi shule.
Waendi.
Sababu ya hiyo.
Ndio.
Na Bwana naye ametoboka macho.
Bwana naye macho imetoboka, inatoa usaha na damu.
Sasa unafanya kazi huko.
Ndio.
Kwa mama huyu.
Ndio.
Mami, Mungu akubariki.
And after prayers, the man of God also facilitated the medication of the boys, gave them accommodation as he closely monitored their progress.
Nani atatake care? Baraka yuko wapi? Mulu na Baraka na Simon yuko wapi? Ya, sasa hawa mtachukua, mtapeleka hawa hapo kwa nini hospitali after tukimaliza. Kesho wafanyiwe shopping, wapelekwe kule Shilo. Tupate mtu mmoja nimpe kazi wiki mbili awaangalilie.
Be alone, my Father. Be alone, my Father. Be alone, my Father. Be alone, my Father. Mwambieni Bwana asante wanadamu.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie. Nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike.
The boys have now recovered and the family now is well.
Hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, karibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yenye amenitendea kwa maisha yangu. Sikudhani siku kama hii ningeweza kuwa hivi, kwa maana amenipigania katika maisha yangu. Mimi nilikuwa nimewacha watoto wangu hawakuwa vizuri, hata mngeangalia CD ya kwanza mngeona maajabu, lakini saa hizi yenye Mungu amenitendea ni mambo makubwa. Watoto wangu ni wazima, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote amenitendea.
Nashukuru Mungu kwa vile amenitendea kwa watoto, kwa sababu hata nilikuwa nimeambiwa kitu ya kwanza watoto karibu tatu na kuja kupoteza wote, kama mwenye anafuata mkubwa na mwenye anafuata Vile wanafuatana tu wadogo na mdogo. Nilikuwa nimeambiwa tayari nitakuja poteza. Sasa nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kuniokolea watoto wote, wamekuwa wazima.
Mimi ni Josephat Amboko. Nashukuru Mungu kenye amenitendea. Nilikuwa nimerudishwa nyumbani hata singeweza kuenda shule.
Hawa watoto vile walikuja hapa ungeweza kuingia hata kwa nyumba. Harufu peke yake ilikuwa inatoka kwa miguu. Ni neema ya Bwana. Na tumeona mkono wa Mungu.
And after their full recovery, He has given them a new beginning in their life.
Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Israeli naseme sasa, fadhili zake za milele. Israeli naseme sasa, fadhili zake za milele. Mlango wa Runi waseme, fadhili zake za milele. Mlango wa Runi waseme, fadhili zake za milele.
Mtazamaji wetu unayetutazama, hapa ni Nairobi Neno Evangelism Center. Tunakukaribisha kwa muujiza uko hapa. She is a mother of four, married. Alikuja kwetu akiwa na shida na now God has restored her life. Alikuja hana hata nyumba, alikuwa ameacha watoto wake nyumbani na Mungu amemfungulia mlango hata akapata nyumba yake through the ministry of Neno Evangelism Center under the servant of God Apostle James Maina Ng'ang'a. Unawezaje ambia yule mtazamaji wetu anayetutazama pale ambaye ako na shida kama hiyo, unaweza mwambia aje?
Mimi naambia mtu mwenye ako na shida huko nje akuje kanisani, kwa maana kanisa ndio kila kitu. Makanisa inaokoa. Kwanza kanisa la Neno linasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo mimi namkaribisha akuje, Mungu amweze kumfungulia, amuinue katika maisha yake.
Na how do you feel in your heart kwa kujipata katika nyumba yako mpya? Roho yako imesikiaje?
Nasikia nimefurahi, nimechangamka, kwa maana kwa maisha yangu sikutarajia kama naweza kuwa na nyumba yangu mimi mwenyewe Nairobi. Nilikuwa ninajua nitaishi maisha ya kufanya umaid mpaka siku ya mwisho, lakini kuanzia sasa niko na nyumba yangu, nimefurahi sana.
For what God can do, no man can do.
Nataka kuomba na wewe upeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Nataka kusema nitakuja Kangemi na Kawangware nimalize mikutano ile niko nayo 10, alafu nikuje Uhuru Park. Nyosha mikono yako kwa television yako, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na uniweke uhuru. Sema amen. Wacha sasa nikukabidhi kwa mikono ya Kristo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, namkabidhi huu mtumishi wako amenitazama mikononi mwako. Ninavunjilia maroho zilizomwandama, maroho zote nimezikemea. Nimekusamehe dhambi mwanadamu. Yesu amenipatia kibali cha kukusamehe dhambi. Dhambi zako ziondolewe leo, jina lako lihamishwe huko ambako liliandikwa, uandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele, nazo baraka za Mungu zikakufuate kuanzia leo. Nakemea maroho zote katika ndoto usiku, katika mawazo yote, katika kila njia. Kuanzia mchana wa leo nimebomoa vipanda vya shetani ndani yako, nimeachilia uhuru, naye taa ya Bwana ikawake ndani ya roho yako, naye kuanzia leo ukabarikiwe, na atakaye kulaani amelaaniwa. Mungu akupe watoto wengi, Mungu akubariki na chakula, akupe na nguo na akupe na afya, ili utukufu wa Bwana ukaweze kuonekana juu yako. Bwana akubariki sana. Mtu aseme amen. Hizi namba ni za kusapoti kipindi, si za Mungu ajibu. I want you to understand this, my fellow Kenyans. Not that I'm a beggar, but the Bible says that you'll be blessed to preach the gospel. Help me to go to Kangemi. Help me to go to other crusades. But not this you are all giving is not for God to answer your prayer. No, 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 no. Don't pay me even a coin to pray for you. Usinilipe hata sumuni moja kwa ajili ya muujiza. All the glory is for Jesus. Sababu kuna wengine hawana kitu, hawawezi kunipatia. Kwa hivyo Mungu hawezi akajibu maombi yao. No way. Hii namba nitapokea majibu, nitumie SMS.
Na usapoti kipindi na Bwana akubariki in Jesus name. Shalom.
Bwana